Hello guys, it's Alan the Wise once again. Na karibuni tena katika kipindi chetu cha teknolojia ya nafsi. Acha tumsikilize leo Malaika Gabriel anajaribu kutuambia nini. Leo tutazungumza na Malaika Gabriel. Okay, my people. Leo tutazungumzia kuhusiana na Okay, leo tutazungumzia kuhusiana na jinsi nguvu chafu ama mashaitani wanatengenezwa vipi. Ama mashaitani unajua mara nyingi sisi ndio tunawatengeneza bila kujua. Wengi hawa wadogo wadogo ambao wako kwenye majumba na nini, au tunawatengeneza sisi wenyewe mara nyingi. Na hata wakubwa pia wapo ambao tumewatengeneza sisi wenyewe bila kufahamu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hakumuumba sheitani, sawa? Mwenyezi Mungu hakumuumba sheitani, Mwenyezi Mungu aliumba malaika. Alafu malaika akadondoka ndo akawa sheitani. Ushaelewa? Ila Mwenyezi Mungu hakuwahi kuumba kiumbe ambacho kinaitwa sheitani. Sheitani ni nini? Sheitani ni kuanza kufikiria kwamba umimi, kwamba wewe ni mkubwa kuliko. Ushaelewa? Wewe mkubwa kuliko labda watu wengine hivyo yani. Hata kama ukiwa CEO, uongo, yani ukubwa wako wewe ni upevu wa kuweza kuelekeza. Uwezo wa kuweza kuelekeza watu kwenye mafanikio. Hiko ndio cheo chako, ndio watu watakuheshimu kwa sababu wewe unaona njia. Confirmation tumepata hapo 144. Sawa, yani wewe ndio unaona njia kwa unaelekeza watu. Ndio watu watakuheshimu kupitia hiko, ila hauna haja kumkaripia mtu hivi vile ili mtu aweze kukuheshimu. Hapana. Sawa, hii video itawafikia watu ambao wako tayari, maana tarikodi najua itaenda kiurefu zaidi. Okay, mapipa tunaendelea. Sasa nguvu chafu zile zimetengenezwaje? Sisi ndio tumezitengeneza. Malaika wenyewe wapo waliozitengeneza pia. Kuanza kufikiria kwamba wewe uko bora. Mwenyezi Mungu ukaanza kumuona kisa akakupa nguvu, akakupa akili, uwezo, ukajiona sasa uko bora kuzidi watu wengine. Ushaona? Sasa ile wewe umimi ule, sawa? Ule umimi ndio unaharibu kila kitu. Ndo kama ulikuwa una nguvu, uwezo wa kufikiria vizuri, akili, umeona yani kwamba antena zako zimetap in kwenye ulimwengu wa juu, Mwenyezi Mungu atakushusha. Hatakupa elimu yake ambayo kwa sababu anajua utaitumia vipi. Kwa hiyo atakuacha ufikirie huko huko kwenye kiza ambako scales zikibalance umedondoka. Okay, nitaenda direct kwamba tunazitengeneza vipi sasa sisi. Pale unapofikiria jambo baya, kufanya jambo baya, sawa? Ile wazo tu tayari ni nguvu ambayo umeitoa, yani umepanda kitu kwamba nitafanya kitu fulani. Kwa ile ni nguvu, ni kipande cha nafsi yako. Na siku zote ile nguvu lazima ipate mwelekeo, sawa? Na kwa sababu nguvu uliyoitoa ni ya kwako, ile itarudi kwako. Itaenda ndio kufanya ile jambo ulilotuma, ila ile nguvu tena itarudi kwako wewe, kwa sababu ile ni kipande cha nafsi yako. Hiyo kivipi? Kwamba wewe unapofanya ubaya, wanakwambia kwamba yani karma ama mtu kutenda kitu kibaya malipo ni duniani, si ndio? Ya, malipo wanakwambia ni duniani. Kwamba ni ile nguvu ulioitoa itakurudia kwako kivile vile kama ulivyoituma, na mara nyingi inarudi imekuwa, kwa sababu kule pia inavyokaa itazidi kunyonya, sawa? Kwa sababu umeenda kumfanyia mtu ubaya, manake unainyonya nafsi yake kwamba ilibidi iwe hivi na kuwa tofauti, sawa? Sasa dakika ya mwisho ile nguvu kule inavyonyonya inavyozidi kujiunda na kuwa kubwa sasa, sawa? Ikirudi sasa, muda ukifika wa kurudi kwako, yanakukuta wewe ni maradufu na maradufu na maradufu, sawa? Tutavuna tulichokipanda, hiyo ndo maana yake. Pale wewe ulipanda, kwa baadaye ile nguvu itarudi kwako, yani utavuna sasa ulichokipanda. Ndo hapo sasa shida inapokuwa, sawa. Na vitu vingine kama hawa tunavyotengeneza, ili wazo baya unalolitengeneza, sawa, nguvu itakaporudi wewe kwako, si ndio? Hata kwamba wewe ukiondoka, ile nguvu kwa sababu sio wewe, Itabaki hapa duniani. Sawa. Na inapobaki hapa duniani itaendelea kufata kizazi chako. Siku zote kwenye watoto tunajua mara nyingi kuna kuwaga tu na mtoto mmoja ambaye kidogo ni tofauti na wenzake. Kuna mmoja utofauti wake ni mwema na mzuri, mwingine tafrani. Sawa. Kwa hiyo itaendelea na kile kizazi mpaka mmoja wapo ndo aje atokee aweze kuvunja hiyo. Sasa hiyo tuseme inakuwa laana, kwa sababu wazo ulilitoa nje kumfanyia mtu ulikuwa sio jema. Sawa. Ulimlaani mtu afanyiwe hiki na hiki na hiki, si ndio? Haya, itaenda itamfanyia vile laana, bado itarudi kwako, kwa sababu ni kipande cha nafsi yako, kipande cha nguvu yako ulikutuma kule. Kwa hiyo watu wengi wanapitia matatizo kwa sababu ya kufanya maovu. Kwamba mbona na bahati mbaya, mbona mambo yangu hayaendi, na mwisho wa siku ndo anadondokea kwa shetani kabisa, kwenda sijui kusafisha nyota, sijui nini, sijui nini. Umeona? Harakati wewe hauhitaji kujisafisha chochote zaidi ya wewe kufanya matendo mema, kufikiria vizuri, hisia zako pia kuweza kuzibalance. Ushaona? Machungu yako wewe usimpe mwingine, machungu yako wewe kaa nayo chini, ongea nayo. Ukiona umeshindwa kabisa, basi mtafute mtu ambaye unamwamini, kaa naye chini. Hebu mwambie mimi na kipengele 1 2 3. Kiwazi, mtu ambaye unamwamini unaweza kumwambia kila kitu kiundani. Alafu hebu niambie wewe kwa upande wako unaona vipi? Kwa sababu kama wewe umeshindwa kupata jibu ndani, jaribu nje, although sio kitu kizuri sana, kwa sababu kwa upande wangu mimi ninavyoona, lakini kwa sababu wewe ndio unaweza ukajiambia kila kitu bila kujiongopea. Hata mtu mwambie mengi kuhusu wewe vipi, ila wewe ndio unaweza kujiambia kila kitu bila kujiongopea. Na wewe ndio unajitakia mema, wewe unajipenda, yani hivyo. Wewe unajitakia mwanga mzuri mbeleni. Kwa hiyo inabidi sasa wewe ukae na wewe, majibu yote yako ndani yako. Wewe ndio unajua wapi ulipokosea na wapi ubadilishe. Badilisha hapo ulipokosea. Badilisha hapo ulipokosea. Kwa sababu hakuna mtu ambaye mwingine ndo ataweza atakuja kukubadilisha. Atakuelekeza, ila bado tena hiyo kazi itabidi ufanye wewe. Tazama ndani kwamba wapi unakosea, wapi nibadilishe, nini nikifanya. Kila kitu kita flow automatically. Sasa hizo nguvu ambazo tunazozitengeneza, je, tunaweza tukaziangamiza vipi? Si ndio? Jinsi ya kuweza kuziangamiza kabisa, hatua ya kwanza, fikra zako. Unavozidi kufikiria maovu kumfanyia mtu ama kuna ovu litakufikia wewe, pale ndo unaporuhusu ile nguvu mbaya iweze kuendelea kukunyonya, kwa sababu si unajihisi uko chini, kwa hiyo yenyewe inapachika tu mrija pale, inanyonya life force yako, yani nafsi yako, hiyo nguvu ya wewe mwenyewe sasa uliokuwa ndani. Dakika ya mwisho hata ulale vipi, amke vipi, huwezi kufikiria vizuri, upo upo, yani yeah, hii ni confirmation, yani unakuwa unashindwa kufikiria vizuri, yani unakuwa tu upo upo. Kwa hiyo mapipo, tubadilishe fikra. Fikra ndo inaleta kwenye hisia, afu hisia ndo inaleta kwenye matendo. Hamna nguvu kubwa katika ulimwengu kama upendo. Yani ni kitu fulani watu ambao nakiona nikidharau, yani like hakuna nguvu kubwa katika ulimwengu kama upendo. Yaani chochote utakachofanyiwa wewe rudisha kwa upendo. Yaani hakuna. Si kazi yako kumrudishia mtu ubaya alokufanyia mapipo. Si kazi yako. Wewe ndio maana ukaambiwa samehe 7 mara 70. Maana yake inajulikana mpaka ije kufika 7 mara 70, Mwenyezi Mungu alishaweka vipimo vyake virudi pale kwenye usawa. Sawa, ndio maana nakwambia samehe 7 mara 70. Unataka kuona mjinga kwenye ulimwengu wa sasa. Ila kama unajua unachokitaka na kukipambania, Hauna haja ya kuingia kwenye maugomvi yasiyokuwa na mantiki, ukaanza kutengeneza nguvu mbaya ambazo zitarudi kwako ambazo huzihitaji. Unajua, yaani huzihitaji. Ipo siku tu unashangaa umekosea muamala, mtu katoa shwa, yaani hivyo unashangaa. Ipo siku tena umeenda kununua kitu umekisahau kwenye gari, ipo siku tena, yaani hivyo. A lot, a lot and a lot of things. Unaweza kushangaa yani like kwa nini hivi, kwa nini vile? Kumbe sasa muda ndo umefika, akaunti yako ishajaa, na akaunti yako ulijaza nini? Muda wa kuvuna umefika. So usikubali akaunti yako wewe umepanda vitu ambao huwezi kuvila, huwezi kuviuza, huwezi kufanyia chochote kizuri. Usipande hasara. Unavyoendelea kupanda hasara, maana yake utavuna hasara. Unapoendelea kupanda nguvu mbaya, utavuna nguvu mbaya. Afu na ulimwengu utaendelea huko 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 huko. Utakuja kumtafuta shida ni nini ama ni kitu gani, kumbe shida yote imeanzia na wewe. Wewe ndio ulianza kupanda mbegu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka kiwanja chako chote Mwenyezi Mungu alokupa akaunti yako anakusubiria ijae aweze kukupatia, ni ulivyopanda vyote ni maovu. Sasa ukianza kuvuna mvuno moja baada la jingine, unapoanza kuona maisha yaeleweki, unapoanza tena kuanza kuangalia ubavu wa pili, kusafisha sijui nyota, sijui kujiwekea ulinzi, sijui nini, sijui nini. Nguvu mbaya ulinzi wake ni wewe kusimama kwenye mwanga, kwa sababu chenyewe ni kiza, alafu wewe ni mwanga, na siku zote inahitajika kiza kiwepo ili mwanga uonekane. Sawa. Kwa hiyo wewe inabidi uendelee kuwa mtu mwema na kufanya vitu mema, huo ndo mwanga wenyewe. Alafu itafika wasaa kila kitu kitabalance kwa uwezo wake yeye, kwa sababu sio kila vita ni ya kwako wewe kupambana. Na ukianza kujizungumzia mambo mema mazuri, ukishaanza kusikia na sauti za malaika na Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, ndo utaanza kuelewa kiundani kwamba hivi vitu vinakwenda vipi. Ila kama matendo yako na mawazo yako na hisia zako kila siku zinakupeleka kushoto, ndo tatizo. Like, kuna ushauri mmoja kwa vijana, nitaka nisiongee ila kuna kitu kinaniforce niongee. Hujaoa, una mahusiano, usivuke mipaka ambayo hutaki kuivuka kama bado hujaoa. Tujitahidi. Sawa. Tujitahidi. Kama ni wa kwako wewe, Mwenyezi Mungu atakuongoza moja kwa moja, kwa sababu yeye ndo alishawafungisha ndoa huko. Ila kama huna uhakika, ila umempenda tu mkapendana, ila huna ule uhakika, confirmation hauna, basi usije ukamgusa mpaka ukamilishe hicho kitu, ili uweze kujilinda na vitu ambavyo si sahihi, kwa sababu uliingia kiwema, kuingia kimatamanio. Kwa sababu mbegu zetu tunazozitoa kila zinapojaa, vijana wenyewe wanakuambia kichupa kikijaa lazima ukitafutie sehemu. Sawa. Kile kichupa mbili kijaa afu kikaende kufanya kazi nyingine kwenye mwili wako. Sawa, kikupe nguvu uweze kufikiria, ila science inasema vice versa, ila mimi nazungumzia spiritually. Na tatu, ukisoma vitabu vya dini vinasema zina ni dhambi. Sawa. So haikuelezewa kiundani zaidi na zaidi, ila nachokisikia hapa ni kwamba zile mbegu zina kazi kubwa sana kwenye mwili wako, kuweza kusababisha, cha kwanza, mwili wako uwe na nguvu na uwe stable. Mwili wako ndo hekalu yako ya kwanza, kwa sababu mwili wako ndo umebeba nafsi yako. Kwa hiyo inabidi usafishe mwili. Unavyosafisha huo mwili, sawa, unavyosafisha huo mwili wako sasa, unakuwa unairuhusu nafsi yako ianze kuchukua Tena na kuongoza huo mwili, kwa sababu binadamu wengi sasa hivi tunaongozwa na akili, sio nafsi. Alafu tukienda kukuzika utasema tumeenda kuzika mwili wa wewe haupo. Sasa wewe unakuja huko afuta nafsi yako inaendeshwa na kitu kingine, sio wewe. Sawa. Kwa hiyo inabidi hapo ndo tuweze kufanya mabadiliko kwamba nafsi iweze kuchukua maamuzi ya mwili, sio akili. Akili ninachukua matukio jinsi ulivyoweza kuishi, labda kama uliishi vyema itakuwa inawaza mema mema, inaishi vibaya itakuwa inaweza mabaya mabaya. Sawa. Kwa hiyo inachobidi kwanza, cha kwanza wewe cha kuweza kukifanya, uiache nafsi ifanye maamuzi. Na siku zote nafsi ndio ile kutaka kufanya hofu itakuambia kwamba tulia kwanza, alafu wewe utasema ah, sio hiyo, ni akili. Kile kinachokuambiaga kiutaratibu, tulia kwanza, ndio nafsi ile umeiweka mbali kiasi kwamba akili inachukua maamuzi. Akili ikishachukua maamuzi, akili ndio inauendesha mwili kwa muda huo, kwa sababu akili inavyoleta yale mawazo kwamba nitafanya kitu fulani, inakuja kwenye hisia. Hisia utakavyohisi kwamba sawa, nafanya sawa, ndio unafanya maamuzi ya mwisho. Ushafikiria, ushakihisi, ndio utafanya maamuzi. Kwa hiyo inabidi uweze kutumia akili yako, mawazo yako yawe mawazo ya kujenga na mawazo mema, ili hisia zako pia ziweze kuwa hisia nzuri, yaani mtu mwenye furaha, amani, upendo, kwa sababu mawazo yako na jinsi unavyohisi sawa ni very positive, ni vitu vya kujenga na sio kubomoa, kwamba mi uhalisia wangu ni huu, sawa, uhalisia wangu ni huu. Kwa hiyo mapipo, sasa hizo nafsi mbaya ambazo zinaishi hapo kwenye ulimwengu, inabidi sisi ndo tuweze kufanya maamuzi kuweza kuziangamiza, ili vizazi vyetu vilivyotangulia ambavyo viliweza kufungulia hizo nafsi waweze kupumzika kwa amani, kwa sababu waliosababisha hivyo bado wanapata tabu mpaka leo hii. Na kama umeweza hadi kupata hii message, ni kwamba familia yako imekuchagua wewe ili uweze kufanya mabadiliko hayo, ili hizo nafsi ziweze kuangamia, ili waweze kupata amani, waweze kupata amani. Na uzuri wake ukiweza kufanya hivyo ni kwamba watakupa baraka zao. Sasa utakavyowaweka huru ma ancestors, mababu zako, maana yake nao umejiweka huru, watakupa baraka zao. Mwana na malaika pia, kumbuka pia atakusogelea kwa mababu zako, malaika na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa ila chaini kubwa inaanzia ni kwamba uweze kuweka huru mababu zako ama mababu zetu kwa kuweza kuvunja zile laana za ukoo, ile tabia ambayo unaiona kwenye ukoo wenu inaendelea. So kwa kuwatenga familia kabisa, hapana, ila kwa kuweza kujitenga na yale maovu. Jitenge na yale maovu, jitenge na nguvu mbaya ambayo unaona kabisa hii kwenye nafsi yangu hapana, sawa. Ila kila mtu ana maamuzi yake kwa sababu unaambiwa unachoambiwa ongeza na cha kwako, alafu fanye maamuzi sahihi, kwa sababu mimi na wewe ni kitu kimoja, ndio wote sisi ni wamoja, ila stori za maisha zetu ziko tofauti. Kwa hiyo kulingana na stori ya maisha yako jinsi ilivyokaa, weza kutafuta njia sahihi ya kuweza kuweka kila kitu sawa, ili kuweza kujiweka mbali na hizo nguvu chafu ambazo tunazitengeneza kila kukicha, ambazo tunaishi nazo kwenye majumba yetu bila kujua. Maana kuna mawazo mengine umekaa tu unafikiria labda ukadhini ukafanya nini chochote yani ambacho sicho. Sasa inachotokea hapo ni kwamba ile nafsi inakuwa inakutawala akilini mwako, ndo kuna magonjwa sasa hivi watu wanakuwa wanafanya pulling kwa sababu ya nini? Zile fikra tu ulizojiwekea kichwani na ukashindwa kuziongoza, kwa sababu kila siku zinakuwa, mwisho wa siku unakuwa sasa unajimaliza mwenyewe, unajidrain, umeona, unajiangamiza. So tuweze kuwa very very careful, kwa sababu hata maneno pia unayozungumza kwenye maisha yako ndo unachotengeneza. Wanavyokuambia law of attraction. Angalia wewe kila siku una attract nini. Kama ukiona unatembea kwenye mwanga, Hauna maovu afu bado unashindwa kumanifest vitu vizuri, basi chunguza hapo, paangalie vizuri hapo. Hapo ndo jibu lilipo wazi kabisa, patazame hapo vizuri kiundani na majibu yote utaweza kuyapata hapo. Okay, my people, tunaona ulimwengu unaendelea kuwa na vituko kila kukicha, vita, matukio mbalimbali, vitu mbalimbali vinaanza kujifumbua na kujionyesha. Kwa nawe anza kujitazama kiundani zaidi, sawa, kwa sababu tuseme kama dunia imeamka, ndo maana huyu na huyu mara hivi walikuwa marafiki, ghafla sio marafiki. Kwa hiyo ni kwamba vitu vingi vinaanza kuvumbuliwa, vinaanza kuwekwa wazi. Kwa hiyo usiache wimbi likupitie, hebu tumia na wewe muda huu kuweza kujitambua wewe ni nani, kufanya mambo ambayo yanaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu, kuweza kupanda shamba lako mambo ambayo yanaweza kukusaidia wewe kesho. Balance sana mawazo yako, vitu unavyovifikiria, kuwa very strict sana, yani fanya kama mtoto, bali fanya kama unamlea mtoto wako, akili yako ama mawazo yako fanya kama unamlea mtoto wako, kwamba hutotaka afanye vitu fulani, alafu utakuja kuona mangapi unafanya ambayo sio, ambapo mtoto wako angefanya usingetaka yafanye, au kisa yeye ni mdogo. Na you feel me my people? Kwa hiyo fikra ndo zinaleta hisia. Ukifikiri maovu itakuja hisia mbovu. Ukifikiria kwamba hapa nitakula chips nini na nini, utaanza kuhisi kabisa yani ule utamu, yani ule utamu utaanza kusikia tu kwenye akili au hadi kwenye moyo, yani moyo wako utakuwa na furaha. Sasa hebu tupande mbegu nzuri, tupande mbegu nzuri, tujiweke mbali na hizo nguvu mbaya. Cha kwanza ni kuweza kufikiria vizuri, na nitawapa siri moja, kwa sababu jinsi unavyozidi kuwakataa ndio jinsi unavyowapa umakini na wewe, kwa sababu wao hawataki kutoka, wanataka waendelee kula kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu, sawa. Wanataka waendelee kutumia watu wenu, sawa. Umeona, kwa sababu utaona kuna mtu anaweza kukufanyia ubaya akawa rafiki, ndugu, whatever, afu kumbe hata si yeye, ila kuna kitu kimesimama nyuma yake ambacho kinamtumia, sawa. Kuna kitu kimesimama nyuma yake kinamtumia kwa sababu kaonesha udhaifu fulani, ule udhaifu ndio shetani anautumia, sawa. Kwa tuwe very careful. Na jinsi nyingine, kama unasumbuliwa na ndoto chafu, cha kwanza najua ni kigumu, na ndio maana nakwambia uweze ku train mawazo na moyo, ila si kigumu kama utakiona ni kigumu kwa sababu ni uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekujalia, amekuwekea ndani yako, na ndio maana wewe una mamlaka kuliko viumbe vyovyote hapa duniani. Kwa hiyo cha kuweza kukifanya, ikitokea ile nafsi chafu, kaa na utulie, itazame tu. Nilimtoa video moja kuhusu mimi nilivyokaa kizani kwamba walikuwa wanakuja na watazama tu like okay, usichukue ofa yao. Ofa yao inaweza kwa kukutisha uwe na uoga ila kutumia hiyo ni ofa tayari alishakupa, kakutisha like ukatishika, kawa umeruhusu aweze kukuingilia na kuweza kukufanya anavyotaka yeye. So tazama tu, na kama ukiona kutazama umechoka, una hasira, basi shambulia, sikaja kwenye utawala wako, sawa. Na kila utakavyozidi kutoa sheitani mmoja baada mwingine kwenye ukoo wenu, na utakapozidi kuongezewa nguvu, kwa sababu unavomwangamiza sheitani mmoja, nafsi chafu moja, haubaki kwenye level ile ile, kwa sababu kumbuka atakuja wengine zaidi wakubwa. Kwa unapanda level, na level zinavyozidi kupanda, naweza kusema ni level zinazidi kuwa rahisi kwa sababu unakuwa unazidi kuendelea kujifahamu. Alafu nafsi chafu ni nafsi ambazo hazijifahamu, yaani tuseme kama akili ya kuku, naipiga na rudi, naipiga na rudi, najua kabisa baada ya mwisho wa siku namchinja hapa, anaona na yuko hapo hapo hapo, unaweza hata kumpa ule utumbo na akala, sawa. Kwa hiyo inazidi kuwa simple, watakuja tu na mavazi mengine mengine tofauti kuweza kuitisha nafsi yako, sababu sheitani anapenda yani kusema kama kutuogopesha fulani hivi, labda macho, muonekano na nini whatever. Anaweza kaja kwa mfumo wa kiza tu kama moshi whatever. Sasa wewe hutaki kuwa na uoga kwa sababu wewe ndo na mamlaka kukizidi.
Sababu kwanza ile ni nafsi chafu, kwa ni nafsi ndogo. Hamna mtu anayependa uchafu hapa. Kuna mtu anapenda kusema utampa chakula kicho changanya changanya na vitu ambavyo vichafu kampa akala? Huwezi kula. Sawa. Na siku zote wewe sasa hivi nikikwambia nenda kanichumie ua, sawa, utaenda kulichuma ni ua zuri na safi. Hata ukienda kumpa mpenzi wako ua, utampa ua zuri. Kwa hiyo siku zote kizuri ndo kinachowindwa, kibaya kiwindwi. Hamna mtu ambaye atakuwa na muda nacho, ila chema ndo kinachowindwa muda wote. Na ndo maana nafsi chafu muda wote inakimbiza kuiangamiza nafsi ya mwanga, kwa sababu kwake yeye ni tishio. Ukiwasha taa kiza hapa kitapotea, kitabaki kule hapa kitapotea, sasa chenyewe kitaki kupotea. Umeona hapo tatizo linapotokea. Kwa hapo ndo tatizo linapoweza kuwepo. So my people, stay wise. Kwa kipindi hiki kinachoendelea, kwa ushauri wangu ni kwamba tujitahidi kunywa maji mengi. Watu ambao wako very deep kwenye mambo ya kiimani, naamini unakuwa unaona kuna muda kwamba unaweza ukakata siku kadhaa bila kula, afu unajikuta bado mwili una nguvu, afu kila unaona kama tumbo linazidi kujaa, yaani kwamba mwili kama vile unahitaji chakula kwa muda huo, kwa unajikuta una hali hiyo. Hiyo ni hizi chakras, sijui chakra kwa Kiswahili zinaitwaje, zinajaribu kujibalance. Kwa hiyo chakra ya tumbo hiyo ya hapa katikati, pamoja pia na chakra ya iliyobeba sexual energy ambayo ni naweza nikasema sehemu za siri. Hiyo chakra inajaribu kubalance. Kwa hiyo inapojaribu kubalance system iliweza kuiweza kujibalance vizuri, ndio maana ambayo tufunge tupate afya, ni kwamba inahitaji system yako isiwe na uchafu, sawa, ili pale unapoingia na kulala usiku kwamba mwili usiwe na kazi kubwa sana ya kufanya, ili mwili uweze kutumika kama hekalu ya nafsi yako, ili malaika na nini waweze kuja karibu yako na kuingia kwenye mwili wako kuweza kukuletea njozi unazohitajika uweze kuzipata na kuweza kusafisha na kufanya mwili wako kae sawa. Kwa sababu najua unafahamu kuna vitu vingi sana vina align na hata watu ambao sio wa kiimani, wasioelewa sana elimu ya kiimani, kuna hisia wanakuwa wanaihisi. Kwa hiyo kama umeona mwili wako unakuwa unakataa chakula ila unajiona uko sawa, sio shida, ila pia usinisikilize mimi, usikute utakuwa unaumwa pia kafanya check up. Check up akikwambia basi uko sawa, basi ujue itakuwa ni hiyo process. Sawa. Unachoambiwa ongeza na chako, amini kwako wewe ambacho unakiona kiko sawa na sahihi, sawa. Ila kwa jinsi message nilopata niweze kuwaletea ndio hiyo. Kwa tujitahidi sana sana kunywa maji katika kipindi hiki. Tujitahidi sana kunywa maji. Yaani usiruhusu mwili wako ukauke maji. Kunywa sana maji ili ile nguvu na hii hali iweze kupita na kuweza kukusafisha vizuri. Usiruhusu tu ipite hivi hivi. Yaani kama tokea mimi nimetokea kabisa, na kuna baadhi ya watu ambao pia ni wa kiimani na walikuwa wanatoa taarifa hiyo hiyo, na mimi ndo nikaweza kupata, aha, kumbe. Kwa hiyo na mimi ikabidi sasa niwaletee na nyinyi ndugu zangu ambao hakiimani, ambao ukijiona unapitia hiyo hali na ukaenda hospitali ukapima ukajikuta hauna tatizo, ukaambiwa uko sawa, basi jua hiyo ndio hiyo hali. Jitahidi kunywa maji mengi sana, jitahidi kula vitu vidogo vidogo ambavyo vitasababisha mwili wako uwe na afya, matunda na nini, yani hivyo vitu vidogo vidogo mwili wako utasikia tumbo likijaa. Mara nyingi usikii maumivu, usikii gesi, ila hivyo unajisikia umeshiba muda wote. Kwa hiyo my people, hiyo ndio najaribu kuwaletea leo hii. And mtu mwenye swali, jambo lote nataka kuweza kulifahamu aniambie. Kuna elimu nyingine very deep, very deep ambayo unaona kabisa na kitu kinakusumbua, hangaika sana wapi, I'm not a specialist, ila nitakupa maelekezo kulingana na mimi niliyoyapitia na nikaweza kuya overcome vipi. I'm not a specialist, ila nitakupa what in my experience. So nakwambia kwamba ukiweza kumpata mtu ambaye unaweza kumwamini ukamwambia mambo yako, jaribu kukaa naye, ongea naye, kwa sababu yeye hatokuficha, atakwambia yote kiundani unapokosea ni hapa hapa na hapa, na kwamba mambo yako atabaki nayo yeye, hataweza kunaniliu kuyatoa nje. Sawa, kwa sababu kuna muda sisi wenyewe tunajaribu kufikiria nini, unakuta ila ukijaribu kuconnect na mtu unaanza kupata mwanga. Hata mimi hiyo kitu kimenisaidia sana. Kwa muda ndio nakuaga nakuwa naji isolate, nakaa kidogo mbali na watu kwa sababu ya kuweza kurecharge, kuweza kujicharge, kuweza kuwa sawa. Na kuna technique nyingi, acha leo niwape tu technique. Naona video ishaenda urefu ambao sikutegemea, ila acha ni kwa sababu spirit wanataka niwaambie, acha ni Gabriel anataka niwaambie, basi acha niwaambie kwamba kuna jinsi ya kujicharge mwili wako, sawa, mwili wako na hivyo vitu vyote viko vinatuzunguka. Unaweza ukakumbatia mti, sawa, na miguu ikawa iko pekupeku, sawa, afu ukatuliza akili yako, ukasikiliza tu yale mazingira. Unaweza mkapitia hivi vitu ninavyojaribu kuambia, ukivisearch online na hisi hasa kwa Kiingereza, wapo watu wengi sana ambao mwenyewe nimeweza kupitia nikaona wanaelekeza, ila kwa Kiswahili sijajua, sijaona pana. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kujicharge mwili wako na fikra zako kila siku unavyoamka, kabla hujashika simu yako, hujafanya chochote, hebu jaribu kutoka nje. Kama hamna mti, kaa kwenye majani. Hamna majani, miguu yako tiguse ardhi. Alafu tulia tu kabla hujafikiria hapa nitaamka na mimi nioge nifanye nini, tulia tu. Yaani kuwepo tu katika hiyo hali hata kwa dakika 10. Sawa. Unakuwa umejichaji, ndio umeamka pale, umechajiwa, umelala, ila unapoamka tu system inaanza ku overload a lot of mafaili. Kwa kabla system haija overload mafaili, hebu refresh system yako. Kama kompyuta ukiwasha lazima uta refresh ili uweze kuitumia, sawa. Kwa umeshaamka sawa, uko kwenye state nyingine, ulikuwa umelala. Ndio unavolala hata kompyuta ukiizima maana yake inapumzika. Ikiwaka itawaka kivingine, itabidi refresh ili kuweza kuseme kama kuileta katika usasa. Sawa. Kwa kuwepo tu kwa usasa hata kwa dakika 10 kabla hujafikiria chochote, yani toka tu direct, kaa nje chini. Kama utaweza mkono mmoja kwenye, utavuka chini, mkono mmoja kwenye ardhi wa kushoto, mkono wa kulia kwenye moyo wako. Sawa. Alafu kuwepo tu katika hiyo hali. Kama utaweza na itapendeza, jiulize kwamba nataka nini leo, nataka nikamilishe nini ambacho kitanisaidia mimi kwenye ukuaji wangu, kwenye mafanikio yangu, kwenye mambo ambayo nimepanga kuyafanya kwenye maisha. Sawa. Kwa hiyo utakuwa umeanza siku tayari ushajua unakitaka nini, so kuna nini na nini vile vipo, ila wewe kwanza jichague kwanza, wewe unataka nini, ufanye nini, kipi utengeneze, mbegu ipi upande, yepi uyang'oe, ushayaona ni magugu sio. So my people, I know I'll keep on going on talking, sitofika on an end. The more I talk, the more hata mimi najifunza hapa hapa na nyie, kwa sababu he's using me. Archangel Michael, umuomba aweze eti Michael ndo malkia wangu wa ulinzi. Yeah, vibrant malkia, shit. Hey, yani zinakuja message nyingi kiasi kwamba kuna muda na corrupt. Michael ndo malaika wangu wa ulinzi. Archangel Michael. Ingawa mwite Michael. Huyo ndo my new boss. I'm working with him. Yeah. Gabriel tumemwomba hapa tuweze kuzungumza naye, aweze kunitumia kuweza kutoa elimu ambayo mwenyewe pia anajifunza hapa hapa na nyie. Baada na mimi nikikaa naanza kuplay naangalia, kwa sababu sipangilii nini cha kuzungumza, ndio maana kuna muda nakuwa napotea, like recharge recharge recharge, tulia, okay. Mwili wanakuwa na uandaa ili kuweza kupata light codes mpya, light codes mpya, yani mwanga mpya, kwa sababu Ndio unaweza ukawa katika 9 dimension, ila haimaanishi umeshasoma maktaba yote, na bado hujasoma maktaba yote. Kwa hiyo kila unavyozidi kukua unazidi kupewa elimu mpya. Na elimu nyingi naamini nakuwa napewa kwa sababu ya watu pia ambao wananitazama, watu ambao wako katika hizo hali, ambao wanahitaji kujua ni wapi pa kutokea, wapi pa kupita. Kwa hiyo mapipo, tuamini kwenye Mungu. Mungu yupo na ndo anatutazama hapa muda wote. Hata kwa ubavu wangu kuna ile imani tu, kwa sababu kama ushaambiwa Mungu yupo, Mungu yupo. Ushaambiwa kuna majini, majini hujawahi kuliona saa nyingine hata live hivi, la ushaambiwa hivyo, ushaaminishwa hivyo. Kwa hiyo mpaka uanze kupita kwenye njia zake ndo utaanza kumuona kwamba yuko na wewe muda wote, kwa sababu hata yuko mbali, yuko hapa hapa. Yuko hapa. Ila tunaamini kwamba yuko mbali. Kwa unachokiamini ndo unachokihisi, sawa, na ndo itakusababisha uchukue hatua gani mbeleni. So trust Mwenyezi Mungu yupo. Fata, pita kwenye matakwa yake. Upande utakaochagua ni wewe, kwa sababu binadamu tumepewa maamuzi. Binadamu tumepewa maamuzi. Ila hata kama tumepewa maamuzi haimaanishi kwamba tutazuia Mwenyezi Mungu kutuadhibu na kuturekebisha pale muda ukifika. Maana akaunti yako jinsi unavyovipanda ndio jinsi baadaye vitakavyorudi. Mawazo yako na nguvu, mawazo yako maovu kwa kufikiria mtu ama kwa kufanyia mtu, ile nguvu iliyotoka ni kipande cha nafsi yako, ambacho ile kipande cha nafsi yako kule kinavyoenda kule nimekipanda kitaenda kula, kitanyonya, kitafanya vile ulivyokielekeza. Na kikirudi huku ni maradufu, yani kinategemea kule kimekaa muda gani na kimekula kiasi gani. Kwa kinavyorudi kwako, kwa sababu ni ya kwako, ndio hiyo wanaita karma. Okay. Yote maamuzi tunayo sisi wanadamu. My people, my name is Alan the Wise, and tujitahidi kunywa maji mengi, tujitahidi kufikiria vizuri, alafu tujitahidi kuconnect na Mother Gaia ambayo ndio ulimwengu, ndio universe wenyewe. Na tuamini Mungu yupo. Hicho ndicho mwisho cha niwaambie kwamba tuamini. Kuwa mfano mzuri, usiwe mfano mbaya. Okay, my people, it's Alan the Wise. I love you. See you again next time.